Love you, tuwe pamoja milele, furaha yangu tena roho yangu.
Please calm down. Subiri pakuche kwanza. Ni usiku saizi. Haina haja ya kwenda, please.
Hivi unaachaje usiku upite? Eh? Unaachaje usiku upite na mtoto wetu yuko huko amelala na babake mdogo? Eh? Sanga. Sanga. Wewe hujaona picha alizotuma Erika eh? Hujaziona? Umeona hii? You see? Afu unaniambia mimi nikae hapa mtoto wangu yupo huko. Sanga. Mimi ninaondoka naenda kumfuata mtoto wangu, na kesho kila mmoja atajua kwamba Vida ni mtoto wangu. Kila mtu.
Lea. It's too early. Ni mapema mno kumwambia mtoto wa mambo. Stop.
Inatosha. Mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka. Mchukue Erika mpeleke kwa Katanga na Teddy wamlee mtoto wao. Na mimi namtaka Vida wangu nimlinde mwenyewe mtoto wangu hapa sasa hivi.
Kwa hiyo yote haya ni kwa sababu Vida yuko na Paul, si ndio?
Kwa hiyo unaniona mimi ni mwenda wazimu eh?
Vipi ukijua kwamba labda Paul sio ndugu yangu kihivyo?
Unasemaje?
Yes, Paul sio ndugu yangu kihivyo.
Wewe utakuwa umechanganyikiwa.
No. Mama yangu alichepuka kidogo na akatembea na babake na Zora. Ndio akatokea yule mtoto.
Hivi unajisikia unachoongea? Unasikia unachoongea?
Na ninajua na ninaelewa ninachokiongea.
No, naona wewe huelewi. Yaani huelewi kabisa. Kwa hiyo kama mmezaliwa na baba tofauti, lakini mama si ni mmoja, hapo kuna tofauti gani sasa? Nini kimebadilika?
Lakini ni heri kuliko angekuwa ndugu yangu wa damu.
Mimi naona wewe umechanganyikiwa. Naomba nifungulie nikamfuate mtoto wangu.
No, stop. Huwezi kwenda popote. This is night, you'll stay here.
I can't stay here.
Nimekwambia acha pambazuke.
No, Sanga, no. I want my daughter here.
Macho sioni na ikuwa dhamira yangu, hata kwa fimbo sijiongozi, majonzi moyoni